Ni kweli wokovu hautokei kama nimesema kwa ghafula, kwa namna moja, baadaye ndiyo mambo yatakuwa yamebadilika. Ni hatua ambayo Mungu anakujalia siku hadi siku, tunapotembea pamoja naye, tunapochagua ile milango midogo inayotoka kwake, ndipo tutakapokuwa tunajiokoa na tunasaidiwa kujiokoa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila msaada wake tutaendelea kuwa wakosefu. Hii ni wazi tu. Lakini sasa nia yetu ambapo tunajenga tukiwa kanisani, tunapompokea Yesu Ekaristi, tunaposikia mahubiri, tunaposoma maandiko matakatifu, hayo yote lazima itusaidie baadaye katika maisha yetu tuweze, aisee, mbona nimekosa sana, ngoja niombe msamaha kwa Mungu, ngoja niungame. Hapa ndipo sasa msalaba ni mlango mdogo ambao unabadilisha mtazamo maisha yako. Umeona kwamba umeenda pabaya, na kwa kuwa umeenda pabaya, unaenda kuomba Mungu akusamehe na kuwezeshe sasa uweze kufanya uchaguzi ulio mzuri, usiwe tena na makosa. Baadaye unapomsamehe mtu ambaye amekutendea vibaya, labda unapokuwa sijui unakuwa na nia ya kulipiza kisasi, na usifanye hivyo. Yote hayo yanakuwa yanatoka katika ule mlango mdogo wa maisha yetu, ambapo tunaokoa maisha yetu. Kila tendo tunalolifanya litokane na uhusiano ulionao na Mungu, na ujenge ufalme wa Mungu ndani mwako.